Mwisho 14. Kisha hapo mzee wangu utaomba Mungu tena. Imesema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Karibu kwa maombi.
Setu mwene omuli mwikulu, Setu wa Yesu Kristo. Tuli mukanya obe eno ikyanga tutuwa ya obe inwa ya bulamu. Eno ile obe inwa ya bulamu ele motendo nobe ambi eno ikyanga mubuchi bwa Mangala Zanglais. Iwaima na mbele ya yobe miogo. Itenda lyobe ikambobe. Yebilele ndengele mango tendo na bamalaika baikulu. Lakini lulu lusuku wamona mangala aletende mbele yobe miogo. Na iyo nunile mobe amwingina mobe maboko. Obe mwene na yobe enwa. Utwe otendeyo. Nake abe nlondobochi. Ulondobola eyo enwa. Etibila byolo mwatelecha. Etibila byolo ulombola mbeno ikyanga yale ono mazabaoni mbele ya miogo yobe ilochebo eno ya lukendo lwa mwikulu. Yesu kwatelechewe. Twauna alombo etu uke mubuchi bwa mtema wa ma. Utwe ukande mwali. Olombole eno enwa. Olombole Yesu Kristo. Etelanga nsenge, oli na nsi na maki. Tana tenda enwa yobe eyo, osiko Yesu imamakala. Osilo Yesu ilombola hewe. Umpateleche lumbaka hobe, iwe tu wisenge olo mutu atelecha, mwingine no miambo yobe. Na balombe a mtima wama, i ali motolombola magomosi, ni atuli mubocha, alombolewe. Na bala bungwa eno enwa, ibalo balekeka keka mbele ya bobi busho. Yesu lu munyabo utwe ukande mtema mwa kila mtu. Aungwe eno enwa na abe eyo lumbaka eno, i eno mutu watelecha lukendo lutuli nalo, isaka no mese nitwa obe mwikulu. Enwa yobe utu watelecha, enwa yobe imbama, enwa yobe iya ulya. Yesu ue etibalale mwingina mitima yetu. Etu ateleche mwingina lukendo. Twauna byose, mwingina china la Yesu Kristo etumonya. Amena.
Bwana atukuzwe. Niseme kwamba kuna wakati mgumu sana. Kuna wakati ambapo shetani huwa anajaribia watu, na ni wakati mgumu sana watu kupokea neno na kulishika. Yeremia, unabii wake ulikuwa wakati mbaya, wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wakimuasi Mungu, walikuwa wakifanya mambo mengi ya ajabu. Yeremia alipata magumu sana ili awaambie wale watu maneno ya Mungu, yaani watu hawasikii, kwa sababu shetani tayari ameingia ndani ya watu, na watu kutaka anasa, watu kufanya mambo ya ovyo ovyo, watu tena washiki neno ambalo Mungu anataka. Yeremia akasema kwamba sitaweza watu hawa. Na ndio maana aliita wana wa Israeli kwamba wamekuwa mabirika ya kutoboka, ambayo hata maji yakiwekwa yanavuja. Kuna wakati watu, mioyo ya watu ni kama vile mabirika ambayo inatoboka, hata neno likija haliingii, linatoka. Yaani watu hawajali hata neno, na ni wakati mgumu sana. Na nikiangalia mioyo ya watu na mikao ya watu, mioyo ya watu inasema maneno mengi sana. Watu wanaongea sana kabisa, mioyo inasema sana. Na jinsi huenda ni wakati mgumu watu kusikia neno la Mungu, kwa sababu mioyo inasema maneno mengi. Sasa tuwe makini, tusio mabirika ya kutoboka. Tukiwa mabirika ambayo inatoboka, mwisho wetu itakuwa ni mauti. Na ndio maana Joshua alifika mahali alichoka, akaambia watu hivi, mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana, lakini nyinyi sasa endeleeni kutumikia miungu. Yaani kuna mahali alifika mwisho, yaani watu hawaelewi.
Lile neno Joshua hakusema kwa uzuri, alisema baada ya kuona kwamba watu hawaelewi kwamba kwa hiyo nyinyi kwa sababu hamueleweki, mnapenda miungu, basi nendeni huko, mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana. Kanisa letu tusifike mahali hapo kwamba basi nyinyi iweni hivyo na mimi hapa nitatumikia Mungu. Kanisa letu tuna msiba hapa, kuna msiba na sisi wenyewe ndo tumeweka msiba huo, na sisi wenyewe tena ndo itakuwa dawa ya kumaliza msiba huo. Na wanani ambao wanagharamia msiba huo usiishe ndani yetu? Ni nani ambaye anagharamia msiba huo ndani yetu usiishe? Kwa sababu kuna misiba, watu wa Marekani wana jeuri ya pesa. Nduguye kule Afrika akifa, anasema kwamba msiba huu ufanye mwezi mzima. Yaani kuna mtu ambaye anagharamia. Hey, kuna mtu ambaye ni msiba anagharamia. Na hapa kuna msiba. Tusiongee maneno kwamba ya kuchaficha. Hapa kuna msiba. Watu wanaongea maneno mengi sana. Sasa msiba huo ambao tuko nao ndani ya kanisa, nani ataumaliza? Hebu mpe mwenzako mkono kwanza. Mpe mwenzako mkono. Mwambie leo tutinde msiba huu. Tumalize msiba huu. Basi. Yakobo kule wakasema hivi, vita na magombano vinatoka wapi? Ni ndani yetu. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tutamaliza msiba huu ambao tuko nao ndani ya kanisa. Maana mikao ya watu huko, watu wanasema sana. Na ninaomba sana tusiwe mbirika za kutoboka, tushike lile ambalo Mungu anataka na kulifanyia kazi. Amen. Tumesoma habari za mlango mwembamba na mlango mpana. Leo tutasema neno mlango mwembamba na mlango mpana. Aidha njia nyembamba na njia pana. Uwe ndani ya kanisa na unajua wewe ni wa mlango gani. Unajua wewe unapitia njia gani. Lakini kama hujajua njia ambayo unapitia ni shida. Wewe ni wa mlango gani? Wewe ni wa njia gani? Je, wewe ni wa mlango ulio mwembamba au wewe ni wa mlango uliopana? Wewe ni mtu wa njia ile nyembamba, aidha ni njia ile iliyopana. Lazima ujue hilo, na kila mtu anajua hilo. Kila mtu anajua hilo kwamba mimi ni wa njia iliyo nyembamba aidha njia iliyo pana. Tukisema njia iliyo nyembamba, tunamuona hapo kuna Yesu Kristo tayari. Njia nyembamba tunamuona ni mwana kondoo, ni Yesu Kristo. Yeye ndo njia. Kwa sababu inasema hivi hapa 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni mpana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Tukisema njia nyembamba, tunasema Yesu Kristo, tunasema mwana kondoo. Je, wewe ni wa njia nyembamba ile ya Yesu Kristo? Wewe ni mtu wa Yesu? Na tukisema njia pana, tunamwona shetani. Tunamwona shetani. Yaani kila njia ina kiongozi wake, kila njia ina bwana wake. Njia pana ile kubwa, yaani ile njia kubwa, kiongozi wa njia kubwa ile pana ni shetani, na kiongozi wa njia ile nyembamba Tunamwona Yesu Kristo. Hebu wasomaji wawe tayari, tuangalie kwanza Yohana, tuone kama Yesu ni njia kweli. Yohana 14 mstari wa 6. Aliye karibu atusomee kwa haraka.
Tunasoma Yohana 14:6, Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana atukuzwe. Yesu akasema yeye ndiye njia ya uzima, na njia nyembamba ni njia iendayo wapi? Uzimani. Kwani tukisema njia nyembamba tunamwona pale Yesu Kristo, na yeye ndiyo njia. Tunajiita Wakristo, sisi ni watu wa Kristo, yaani sisi tuko kwenye njia ya kwenda mara moja mbinguni. Lakini kila mtu anajua, je, mimi niko kwenye njia gani? Na kwa sababu sisi ni watu wa Yesu na njia ni Yesu, lazima tuzifuate, tuige kwa Yesu. Yaani sisi ni wanafunzi wa Yesu, na mwanafunzi anaiga kwa mwalimu, na mwalimu wetu ni Yesu. Ili uwe mtu ambaye unakwenda kwenye ile njia iliyo nyembamba, mlango ulio mwembamba, lazima umfanane Yesu, lazima umwige Yesu. Je, wewe unamwiga Yesu kweli? Tuone kwanza hapa, tuone kwenye Mathayo 11, wasomaji hao karibu sana. Mathayo 11 mstari wa 29. Tujifunze kwa Yesu, maana yeye ndio kiongozi wetu. Kwa masomo
Tunasoma Mathayo 11:9 anasema, lakini 11:9 anasema,
11:29.
Andiko anasema. Ninasoma. Jitieni nira ya mimi. Samahani, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. Amen.
Nanyi mpate raha nafsini mwenu. Tujifunze kwa Yesu. Kwanza jifunzeni kwangu. Wale ambao waendao kwenye mlango mwembamba, njia nyembamba, lazima tujifunze kwa Yesu. Amesema yeye ni mnyenyekevu na ni mpole wa moyo. Wewe kama ni wa njia nyembamba na unajifunza kwa Yesu, lazima uwe mnyenyekevu na uwe mpole. Cha kwanza, uwe mnyenyekevu na uwe mpole, kwa sababu mtapata furaha nafsini mwenu. Kumbe watu ambao wako ndani ya Yesu ni watu ambao wanaishi kwa furaha, ni watu ambao wananyenyekea, ni wapole. Je, wewe ni mpole? Unanyenyekea? Uko na furaha moyoni mwako? Tunajifunza nini kwa Yesu? Tujifunze kuwa wanyenyekevu, tujifunze kuwa wapole, na tutakuwa na furaha tele. Kwa Yesu ni furaha. Sijasema upole wa mtu kuwa kimya kwamba usiseme. Sijasema kwamba unyenyekevu kwamba usitembee. Hapana. Mtu akiwa mnyenyekevu ni mtu ambaye hawezi kutumiwa mambo ambayo hajafanya, kwa sababu ni mnyenyekevu, kwa sababu ni mpole. Miguu yake haijaenda kwenye vitu ambavyo havina maana. Yeye ni mpole, hakuna kitu ambacho watu watakusemea cha uongo, maana wewe ni mnyenyekevu kwa mambo yote. Wewe ni mpole kwa kila hali. Je, sisi tunakuja kanisani, Ni watu wa Yesu. Tunajifunza nini kwa Yesu? Tunakwenda mbinguni ndio, lakini lazima uwe mnyenyekevu na uwe mpole na utakuwa mtu wa furaha. Amen. Kuna maisha ambayo sasa watu wanaokwenda kwa ule mlango, watu ambao wanaelekea kwa mwana kondoo, kwa Yesu Kristo, kuna maisha ambayo wanatakiwa kuishi. Hebu andika vigezo vya kuingia mlango mwembamba au njia nyembamba. Kuna vigezo vyake hapa, kuna vigezo. Watu ambao wanaingia kwenye mlango mwembamba au njia nyembamba, au watu ambao mwana kondoo anaishi ndani yao, wana maisha ambayo wanayoishi. Je, hii maisha wewe uko nayo? Wana vigezo vyao, wana maisha yao. Tuangalie maisha aidha vigezo ya watu ambao wanaishi, aidha watu ambao wanapitia ule mlango ulio mwembamba. Cha kwanza ni maisha ya furaha. Ukiwa ndani ya Yesu lazima uishi maisha ya furaha, maisha ya furaha. Walio ndani ya Yesu ni watu ambao wana furaha. Unafurahia mwingine, unafuraha na mwenzako. Ni watu ambao maisha yenye furaha. Angalia kwenye Wafilipi 4 mstari wa 4. Maisha ya watu ambao wako ndani ya Yesu ni maisha ya furaha. Je, kweli wewe unaishi maisha haya ya furaha?
Wafilipi 4:4 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini katika Bwana siku zote, furahini katika Yesu siku zote. Watu wa kanisa lazima wawe watu wenye furaha siku zote. Si kwamba leo unakuwa mtu mwenye huzuni, leo unakuwa sijui mtu mwenye unavimba, leo unakuwa mtu ambaye haujaeleweka. Uwe mtu mwenye furaha siku zote, uwe mtu mwenye furaha siku zote za maisha yako. Hii ni maisha ya watu ambao wanakwenda mbinguni. Twende haraka haraka. Maisha ya upendo. Ndani ya Yesu lazima pawepo na maisha ya upendo. Soma kwenye Marko 12:13, mwingine asome Wakorintho wa kwanza 13:1, wawili. Marko 12 mstari wa 13.
Nasoma Marko 12:13 anasema, wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodia ili wamnase kwa maneno. Ni hapo?
Marko 12:13.
Niko hapo. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodia ili wamnase kwa maneno.
Basi twende Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Nawasikana hapo imeandika kwa haraka.
Wakorintho wa kwanza 13:1 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupa uvumao.
Endelea.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Basi acha hapo. Yaani watu ambao wako ndani ya Yesu, watu ambao wanapitia mlango ule mwembamba, watu ambao wanakwenda njia ile nyembamba, ni watu ambao wana maisha ya upendo. Hata kama unaimba, hata kama una sauti Lakini kama hauna upendo, wewe si kitu. Hata kama una unabii, hata kama unahubiri, hata kama unaponya, lakini kama hauna upendo, wewe si kitu. Watu ambao wana upendo, upendo waweza mabaya, hata kama ikikupiga ngumi, kwa sababu tunapendana, hakuna kunihesabia mabaya. Hii ni maisha ya watu ambao wako ndani ya Yesu. Upendo. Hata tujazwe hapa, tupige ngoma na tujazwe, lakini kama ndani yetu hakuna upendo, inakuwa shida, inakuwa bure. Je, tunapendana kweli? Sisi ambao tunakwenda mbinguni tunakuja kila siku kanisani kwamba tunamfuata Yesu. Maisha ya upendo, watu ambao wako ndani ya Yesu. Soma kwanza Yohana. Kwanza, upendo ni tabia ya Mungu. Upendo ni tabia ya Yesu. Na sisi tunamfuata Yesu. Na sisi tunajifunza kwa Yesu. Lazima tuwe na tabia ya upendo. Tayari tunajifunza kwa nani? Kwa Yesu. Yeye ndiye mwokozi wetu. Yeye ndiye ni kiongozi wa njia iliyo nyembamba, njia ya kanisa. Lazima tuwe na upendo. Upendo ni tabia ya Mungu. Soma kwanza kwenye Yohana 3:16 hadi 17.
Kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu?
hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Habari? Bwana atukuzwe. Kwanza, upendo ni tabia ya Yesu Kristo. Na sisi tunajifunza kwa Yesu Kristo. Lazima uwe na tabia ya upendo ndani yako. Lakini unapokosa tabia ya upendo, wewe si kitu. Unaona maisha ya watu ambao wako ndani ya Yesu, maisha ya upendo. Una tabia gani wewe? Una tabia ya upendo kweli? Tumesema maisha ya upendo, sijui kama unaandika, sijui. Pia maisha ya toba na ya msamaha. Bwana atukuzwe. Walio ndani ya Yesu ambao wanaelekea ule mlango mwembamba, njia nyembamba, lazima wawe na maisha ya msamaha na toba. Maisha ya msamaha na nini? Na nini? Jamani, kwenda mbinguni sio kwamba ni njia rahisi, hapana. Lazima haya maisha uyafanyie kazi. Twende kwanza Luka. Soma Luka 17:3-4. Maisha ya toba na ya msamaha.
Nasoma Luka 17:3-4. Biblia inasema, jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. 4. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. 5 na mwisho.
Hapo ndo mwisho.
Asante.
Bwana atukuzwe. Ndugu yako kama amekukosea, msamehe hata kwa siku mara 7. Na kuna mahali Yesu akasema 7 mara 70. 7 mara 70. Nikija kwako nato eobe bwana, samea ine. Hata kwa siku iwe mara 7. Msamehe ndugu yako. Hii ndio maisha ya kanisa. Hiyo ndio maisha ambayo watu ambao wanajifunza kwa Yesu. Wale ambao wanapitia mlango mwembamba, njia nyembamba. Ni maisha Ya toba na msamaha. Ukikosa vitu hivi hakuna kuingia mbinguni. Kama hujamsamehe mwenzako hakuna kuona mbingu. Tunajiita kama sisi ni watu wa Yesu. Je, tunasamehe watu wengine? Tunakubali msamaha? Tunakubali kufanya msamaha kweli? Unakubali kunisamehe kweli? Lakini tukiishi ndani ya Yesu kwamba sisi ni wa Yesu, na wakati ndani yetu hakuna misamaha, ni bure. Hata ukiimba na wakati unashindwa kumsamehe mwenzako ni bure. Hata uje kanisani unashindwa kumsamehe mwingine ni bure. Hii ndio maisha ya watu ambao wako ndani ya Yesu. Pia maisha ya matatizo, eh? Ni maisha tena ya matatizo mengi. Ona sasa, na ndio maana kuwa ndani ya Yesu, wakati wa shida uwe na Yesu, na wakati wa raha uwe na Yesu. Pia maisha ndani ya Yesu ni maisha ya matatizo sana. Ni njia yenye matatizo sana. Na ndio maana walio wengi wanakimbia njia ya Yesu. Na ndio maana walio wengi wanakwenda kwenye njia pana, maana wanakimbia shida, matatizo ambayo wanapata ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu sio kwamba kila siku ni furaha tu, na kuna wakati wa shida, kuna wakati wa matatizo. Je, utavumilia? Ukipigwa wewe ndani ya Yesu utafanya nini? Ona chinde wa ove, oeta na mwingine uchinde ana. Sasa hivyo havipo. Maisha ya matatizo sana au njia yenye matatizo sana. Tuangalie Matendo ya Mitume. Mwingine achukue Matendo ya Mitume 14 21 22. Mwingine achukue Mathayo 10:16.
Matendo ya Mitume 14:21.
14 21 22. Mwingine Mathayo 10:16.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ndio? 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 Aha. Aha. Oh, inatupasa sisi walio ndani ya Yesu, inatupasa lazima ukiwa ndani ya Yesu uingie mbinguni, lakini utakwenda kwa njia ya dhiki. Inatupasa sisi ambao tuko ndani ya Yesu kwenda mbinguni, ni kweli, lakini tutaingia kwa njia ya dhiki. Na ndio maana unapigwa kelele, kunja maboko, ndio dhiki hiyo. Tutaingia kwa njia ya dhiki, yaani uwe mvumilivu. Soma Mathayo hapa 10:16.
Maandiko yanasema, angalieni, mimi nawatuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu.
Aha.
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Aha. Pole. Na watuma kama wana kondoo ndani ya nini? Ya mbwa mwitu. Kwa hiyo iweni nini? Wapole. Kwamba walio ndani ya Yesu ni watu ambao wanatumwa kama kondoo. Mwana kondoo ni nyama ya kwanza kuwa upole. Kondoo ni nyama mpole kama mwana kondoo ndani ya mbwa mwitu. Kwa hiyo iweni wapole, watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, Wanatumwa kufanya kazi mahali ambapo kuna mbwa mwitu. Wewe unafanya kazi mahali ambapo kuna wanafiki, uwe mpole. Unatumwa kufanya kazi mahali ambapo kuna kila aina ya ubaya, uwe mpole, kwa sababu utapigwa. Uwe mpole. Amen. Watakupiga maneno ya kila aina, uwe mpole. Mbwa mwitu ni wale tuseme wanafiki, tuseme unatumwa katikati ya watu ambao watakushutumu maneno ya ajabu ajabu, watakutesa sana. Uwe mpole, kwa sababu unatumwa kwenye moto. Sasa wewe mbona haujawa mpole? Unatendwa ituchichi na Mungu atenda. Uli mpole? Baba, soma Warumi 8:35-36. Na mwingine achukue Matendo ya Mitume 16:20-23. Warumi 8:35-36. Matendo ya Mitume 16:20-23.
Haya, Rumi 8:35.
Ndio.
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Aha.
Je, ni dhiki au shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Mziki, shida, hasa, au njaa, uchi, au hatari, au upanga?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
Ndio. Aha. Kwa ajili ya Yesu wanauawa mchana kutwa. Kwa ajili ya Yesu kuna mipanga utapigwa.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Oh. Maisha ya ndani ya Yesu lazima ukubali kuwa kama mwanakondoo wa kuchinjwa. Lazima utapigwa sana tu, utapigwa sana. Wenzetu wakina Paulo walipigwa kweli, sio kwamba kwa maneno, zile fimbo nzuri kabisa, lakini kwa sababu wao wanapitia njia nyembamba, wanapitia mlango mwembamba, wako ndani ya Yesu, wanamvaa Yesu, walikuwa wapole. Na ndio maana wengi wanakimbia kwa Yesu. Hapana, wengi wanakimbia njia hii kwa sababu pia ni njia ya matatizo sana. Lazima uwe mvumilivu. Twende kwa Matendo kwanza 16:20.
16:20 Matendo. Wakawachukua kwa makali, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Ndio, ndio,
Tena wakatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
ndio.
Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makali, wakawaua, samahani, wakawavua nguo zao kwa nguvu,
Wakawavua nguo zao, twende
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
wapigwe kwa bakora.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza wawalinde sana.
Okay. Huyo alikuwa ni Paulo. Walipigwa mapigo sana. Kwa hiyo maisha ya ndani ya Yesu ni maisha ya mtu anapigwa kweli. Unapigwa kabisa, unapigwa kabisa. Wanakuvua nguo na unapigwa. Sasa wewe haujavuliwa nguo tu. Kwa maneno tu na wewe unaanza kufoka. Je, ukipigwa sasa fimbo za ajabu? Kubali kupigwa na kuvuliwa nguo, lakini uwe mpole.
Maneno mengi ambayo watu wanapigwa. Kuna mawe unapigwa mawe kabisa, haujui kama ile jiwe limekuja wapi. Kubali. Kwa sababu kwa ndani ya Yesu, kubali. Njia ya mbinguni tutaingia kwa tabu sana, kwa ziki sana. Na ndio maana wakati wa shida, wakati wa raha, uwe na Yesu. Shetani anakupiga maneno mengi, lakini uwe mpole. Haya ndo mambo machache ya watu kuishi ndani ya Yesu. Je, utavumilia kupigwa ndani ya Yesu au utakimbia kabisa? Utakimbia? Wengi wanakimbia.
Wanakimbia kabisa.
Kwa hiyo kubali kila neno ambalo watu wanakusema. Kubali kila tendo ambalo watu wanakufanyia. Kubali kila jiwe ambalo unapigwa, lakini uwe mpole. Sasa chunguza wewe. Hayo ndio maisha ya watu ambao wanaishi ndani ya Yesu. Tumemaliza kwa mlango mwembamba. Basi twende mlango mpana, ni ule sasa mlango mkubwa sana. Mlango mkubwa kabisa. Mlango ambao unaingiza hata watu wakiwa wanene wa aina gani, utaingia tu. Hata ube wachunda vile watu mlango utaingia tu. Ni mlango ambao unaingiza watu wa kila aina. Ni mlango mkubwa. Walio wengi wanakwenda kwa mlango huu, kwa sababu hapa hakuna masharti mengi. Hapa hakuna masharti mengi. Kiongozi wa mlango mpana ni shetani. Sasa sisi kama kanisa tujifunze nini kwa shetani? Ha? Haku? Sasa hebu angalia maisha ya watu ambao wanaishi ndani ya mlango ulio mpana, ule wa shetani, ule mnene. Soma Wagalatia 5:19. 5:19. Tuone maisha ya watu ambao wanaishi kwa mlango mpana, mlango mnene, mlango wa kishetani, mlango ambao unaingiza watu wa kila aina, mizigo ya kila aina inaingia. Wagalatia 5:19. Soma.
Galatia 5:19.
Ndio.
Maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Aha. Aha. Uasherati, uchafu, ufisadi, twende.
20. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu,
Aha. Uchawi, uadui, ugomvi. Acha kwanza hapo. Unaona watu ambao wanaishi kwa mlango mpana, unaona hiyo ndio maisha yao. Ni watu wenye uwivu, ni watu wenye ugomvi, ni watu wenye chuki sana. Baba, twende.
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
21. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
usuda, ulevi, ulafi.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Bwana atuhurumie. Unaona sasa hiyo njia, watu ambao ndani yao wana fitina sana, watu ambao wana chuki sana, wazushi kabisa, watu wenye kupenda ugomvi kabisa, watu wenye usuda.
Mtu akiwa na usuda pia ni mtu mwenye moyo mgumu sana, ambapo hawezi kusamehe mtu mwingine, hawezi kusamehe. Je, tutazame sasa kanisa letu sasa, sisi tunapitia njia gani? Tunapitia njia gani? Kwa muda huu tuseme kweli, Yesu akija kwamba anachukua kanisa, sisi hapa tutakwenda wapi? Unaona? Ni kweli. Taone. Kwa sababu shetani ameweka tayari ndani yetu mambo kama haya. Kama ni chuki ni chuki. Kama ni magomvi ni magomvi. Kama ni fitina ni fitina. Kama ni kupigana ni kupigana. Sasa tunatarajia kwenda wapi? Kwa hiyo tunakuja kanisani na tutakwenda jehanamu. Bora tuwe nyumbani. Unaona sasa, hii ndio maisha ya watu ambao wanaelekea ule mlango mpana, kwa sababu mizigo yote inaingia. Mizigo ya usutwa kuja, ya ugomvi kuja, ya ulevi kuja, ya fitina kuja, ya usu kuja, kila mzigo unaingia. Na ndio maana hata mtu huyu mnene unaenda tu. Ukiwa na mizigo yako yote unaenda tu. Lakini mlango mwembamba unachuja watu. Unachuja watu. Sasa sisi tunaingia kwenye mlango ulio mwembamba. Tutoe mambo haya ndani yetu. Toweni mambo haya ndani yetu ili tumuone Yesu. Amen.
Amen.
Na ndio maana nasema kwamba msiba ambao tuko nao leo, kila tutinde tumalize leo. Tutaumaliza leo. Na ni nani ambaye anagharamia msiba huu usiishe? Ni nani? Ni nani? Ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunafanya gharama ya mambo haya kwenda mbele, yaendelee tu. Ona, wakati huu ndo shetani pia huwaga anaweka watu banyabisa selecha baya. Banya watu basha onda mbyo ewe. Ba inosa. Osanga ole watu babo selecha ni wewe, ni sawa vile. Kuna watu ambao wanafurahia watu wengine kuwa na ugomvi. Tuweni makini sana. Hata watu wa nje wanapeleleza sana, na lwainga oshile vile. Tukienda hapa hivi, ino ole vile. Unaona watu wa nje kwa nini wanapeleleza sana sisi kwa wakati huu? Na wengine tu wanataka tu vurugo, endeleza, endeleza, endeleza. Sasa tuwe makini sana. Tuyavunje mambo haya ndani yetu. Tukiyavunja basi tunakuwa sawa. Amen. Na tunaingia mbinguni. Amen. Sasa tutavunja aje? Njia pekee ni nini? Ni toba na msamaha. Haleluya. Njia ambayo itatutoa kwenye shida hii, kwenye matatizo haya ni msamaha na ni toba. Walio ambao wanaishi ndani ya Yesu ni watu wa toba na msamaha. Hakuna kosa ambayo isiyosamehewa. Unaona? Sasa tumalize mambo haya leo. Kila mtu anajua nini ambacho tunapitia. Hebu kuna watu ambao walisamea nduguye, waliwafanyia makosa na wakawasamehe. Sasa kosa ambaye ndugu yako amekufanyia, kwa nini usimsamehe? Wanayo wanasoma historia ya Yusufu mwana wa Yakobo. Ndugu yake, ndugu zao wakamuuza. Nani anajua hapo? Ukiangalia historia ya Yusufu, Yusufu tena wale wa ndugu wa ndani kabisa wakamuuza.
Lakini kule alipokwenda kule, acha kwanza tusome hapa. Soma kwanza hapo. Soma kwanza kwenye Mwanzo 45:24. Na mwingine asome hiyo Mwanzo 50:20.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 45:24. Mwingine Mwanzo 50:20. Mbona hapa kuna wasomaji? Amsoke.
Nasoma 45:24. Inasema hivi:
Inasema
akagana na ndugu zake
Ndio.
wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani.
Ndio. Msigombane njiani. Akawaambia msigombane njiani. Tusigombane kanisani. Tusigombane manyumbani. Tusigombane makazini. Akawaambia msigombane njiani. Sisi hatujafika kwa Mungu. Tuanze fujo. Tutafika kweli? Tusigombane. Kwa nini tunagombana njiani na hatujafika kwa Baba? Kwa nini? Tusigombane ndani ya kwaya. Soma 50:20. Mwanzo.
Inasema 50:20 Mwanzo. Maandiko yanasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya,
Ndiyo. Nanyi kweli mlikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
lakini Mungu akakusudia kuwa mema. Kuna watu ambao wanakusudia mabaya, lakini Mungu anakusudia kuwa mema. Amen.
ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Soma kwanza hapo. Endelea. Ndio hapo tu. Sawa. Akamwambia hivi, nyinyi mlikusudia kunitenda mabaya, lakini kumbe Mungu alikusudia mema. Na Yusufu akawasamehe na akawapa na chakula. Sasa kwa nini wewe usimsamehe ndugu yako? Kama Yesu alikuja mbinguni akafa kwa sababu ya dhambi zetu, kwa nini sisi tusiwe na toba na msamaha? Hautaingia mbinguni. Hautaingia mbinguni kama unashindwa kusamehe ndugu yako na msamaha. Mbona Yesu hakutuhesabia mabaya? Kwa nini wewe unamhesabia ndugu yako mabaya? Na Yesu alifuta mabaya yote, tukawa huru, tukapona. Sasa iweje wewe usimsamehe ndugu yako? Tusameane, tuondoe chuki, tuondoe ugomvi ndani yetu. Nataka leo kila mtu amsamehe mwenzake. Kama si toba ya hadharani, mpigie mwenzako simu kwamba bwana, mimi nilikuwa na chuki, ulisema hiki ukasema kile, unisamehe. Sasa tunaishi maisha ya njia iliyopana. Lazima tuishi maisha ya njia iliyo nyembamba, njia ya mwana kondoo. Sasa jifunze kwa leo, wewe unaishi maisha ya namna gani? Mitandaoni huko, alafu sana wasichana huko kuna maneno mengi. Ni kweli kwenye ma TikTok, kwenye mastatus ya Facebook, watu wa kanisa huko wanashwana huko, na tunakuja hapa kanisani na tunaimba kwaya na tunakwenda kwa maombi na tunakuja kanisani, na wakati huko kuna maneno ya ajabu ajabu. Tuondoke huko, tuishi maisha ile ya Kristo, maisha ya toba, ya msamaha. Sikia huko baba tuana wa ajabu, huruma sana, huruma sana, huruma sana. Sasa Mungu akasema hivi, hata milango ya kuzimu Haiwezi kushinda kanisa lake. Kwa nini shetani anataka tushinde sisi? Kwa nini? Je, jifunze kitu. Kwa nini tunakubali shetani atupeleke kwa njia hizi? Kama una tatizo na mwenzako, kama umepata kasira, kama una hasira kwa mambo hayo ambayo yanapitika ndani ya kanisa yetu, jamani, tufanye toba, tusameane. Tusiseme kwamba sisi ni watakatifu. Hapana. Maisha ya msamaha, maisha ya toba. Waimbaji, mfanyeni misamaha ya kweli. Wakina mama, misamaha ya kweli. Viongozi, misamaha ya kweli. Vijana wetu, misamaha ya kweli. Hasira ni dhambi mbaya sana. Yawezekana kuna maneno mengi ambayo ulisema kwa hasira, ukifa nayo hauingie mbinguni. Nakwambia kweli, tunataka tuishi maisha haya ya Yesu. Kubali kupigwa, kubali watu wakuseme maneno mengi. Ndio maisha haya ya Yesu, ni maisha ya shida, ni ya taabu. Kubali kusema mambo ya uongo. Naomba msamaha kwa wale ambao wamekosea. Mwambie tu Bwana, tusameane. Kila mtu amsamehe mwenzake. Hebu mpe mwenzako mkono. Mpe mwenzako mkono. Sema tutinde msiba huu. Tuumalize leo. Tusameane kanisa ili tufike mbinguni. Tafuta mwenzako muombe msamaha. Na kama unaweza kuomba msamaha hadharani, simama omba msamaha ndugu yako. Basi na maisha ya furaha, maisha ya raha, maisha ya kwenda mbinguni inaendelea. Lakini ukiwa na maneno na chuki, wewe mbinguni hauendi. Hata kama amekukosea, muite, ewa nisamehe. Kati ya sisi na Yesu, wanani ambao walikuwa na kosa? Si ni sisi? Lakini Yesu alitusamehe. Sasa iweje wewe usisamehe mwenzako? Twende mbinguni. Kwa hiyo tafuta mwenzako kwa simu, muombe msamaha. Na kama Mungu atakupa rehema hata sasa hivi, simama, ewe Bwana, nisamehe kwa yale ambayo tuliyafanya wiki mbili, wiki tatu. Nani ambaye ataomba msamaha kwa hadharani? Nani ambaye ana kachuki na mwenzake aombe msamaha? Ni nani? Ni nani? Nani? Basi tumemaliza. Tumeonyesha maisha ya watu ambao wanakwenda njia nyembamba na maisha ya watu ambao wanakwenda njia iliyopana. Sasa jifunze wewe uko ndani ya maisha gani, na Bwana atubariki.